Okay, asante sana. Kwa hiyo kipindi yote tulikuwa na nyinyi hapa. Baada ya kuachana nilianza tena kufanya research yangu kama sasa binadamu, na nikafanya comparison kati ya haya madini Ukristo na Uislamu, na nikapata ya kuwa haya madini yote hii duniani wanafundisha maneno moja.
Kwenda kwa Mungu ya kutenda.
Sasa kidogo nikakuja kuangalia, heri mimi kama binadamu nishughulike tu na kufanya kazi, nifanye kazi yangu, maisha yangu yasonge mbele, kwa sababu haya dini ni kama cults.
Kwa hivyo wewe umeona mambo ya dini inapotezea watu maisha.
Exactly, yanapotezea watu wakati.
Tangu wakati huo huendi kanisa. Sema nini?
Siendi, ni kusema ukweli, kwa sababu.
Mlikuwa mnasema inakuaje sisi tuna kwa Biblia imeandikwa ati tuabudu Yesu na Yesu pia anaabudu mtu mwingi. Sasa inakuaje ati tunaabudu Yesu?
Kwani wewe unaabudu nani?
Mimi kwangu naabudu Mungu.
Na Yesu naye?
Sasa hapo ndo sasa kuna changamoto. Sasa hapo ndo sielewi vizuri Yesu.
Hata hivyo Biblia inasema siku ya Sabato, sijui tusome maandiko, unaambiwa katika siku hiyo usifanye kazi ya aina yoyote. Hebu nifungulie kwenye Kutoka 20, tuanzie hapo kama 3 hivi.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20, sura ya 20 aya ya 3. Sura ya ngapi?
Nimesema 20.
Aya
Anza hapo hapa hivi, usiwe na, hebu angalia hapa. Siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato ni ngapi?
ikumbuke siku ya Sabato.
10 8.
8 8.
Haya.
Naam, inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku ya sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mungu wako siku hiyo
Hiyo ni Sabato kwa Mungu wako. Alafu unaanza siku hiyo.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Hiyo imeisha, Sabato imeisha. Imesema usifanye kazi ya nini?
Siku ya Sabato hufanyi kazi yoyote.
Wewe peke yako au mpaka na watu wako?
Watu wangu hata wageni wakikuja hufanyi kazi, hata ile mafugo wamefunga inafaa wakae,
Kwa hivyo kama uko na punda wako au farasi au mnyama wa kazi au mtumwa wako, mjakazi wako, siku hiyo asifanye nini?
asifanye kazi.
Ni pumziko kwa ajili ya nani?
Ni Mungu.
Sabato ni pumziko. Sasa mimi nashangaa mpaka pasta leo anavaa suti yake na tai, alafu anaenda anaita mtu wa bodaboda mpeleke kanisani. Akimfikisha pale kanisani anamlipa. Ina maana amemfanyisha kazi nani?
Boda boda,
Amefanyisha mtu wa bodaboda kazi. Ule bodaboda yeye alitakiwa awe nyumbani amepumzika.
si ndio?
Eh?
Si ndio?
Sheria ya Sabato hamuiwezi nyinyi. Katika siku naambiwa usiwashe moto kama vile ulivyosema. Lakini leo
Wanapanda boda boda, wanapanda boda boda, wanalipisha pesa, hiyo ni kazi wanafanya.
mnawasha, eh? Na huwa ni moto wa aina gani hamuwashi? Kwa sababu mimi nashangaa. Microwave mnatumia?
Hakuna tumie hiyo microwave na chakula baridi ile imepikwa jana.
Mnakula chakula baridi? Mnapika Friday?
Friday saa 10 kwisha.
By saa 10 kila kitu jikoni kimesafishwa. Saturday ni kula chakula baridi.
Saturday inapumzika, hata ng'ombe ikizaa ndama inapewa maziwa kunywe tu ya mamake.
Njoo rafiki yangu, njoo usiondoke. Njoo kwanza nikusalimie. Njoo nikusalimie, usiondoke. Kwani umeboeka?
Hapana, si niko na mke wangu hapo ananingojea, nasikia baridi sana, nataka kwenda.
Sogea kidogo hivi sikusikii. Ati nini?
Niko na mke wangu hapa na ameanza kuteta, nasikia baridi sana, ndio nataka kwenda.
Unaenda kumpa joto.
Hapana, si nampeleka avae sweta.
Okay, sasa ni unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mike. Naitwa Mike.
Mike. Mike mtu wa dini gani?
Kristo.
Asante sana. Si umesikiliza vile tunaongea?
Nimesikia.
Umejifunza neno?
Nimejifunza eh.
Una swali ungependa kuuliza kabla hujaondoka?
Sina swali juu ningekuuliza, huyu ashakuuliza, ameshakuuliza yote.
Lakini kila mtu anabeba msalaba wake. Naomba nikupe zawadi ya kitabu kama utahitaji.
Siwezi kataa.
Naomba mpe kitabu kimoja. Kila mtu leo atapata kitabu chake. Sasa naenda mshughulikie mkeo, kisha umlete hapa pia. Sio vibaya. Akaja kusikiliza, aulize maswali, na kama una maswali zaidi hapa kuna namba zetu za simu hapa.
Kitabu kimebeba kila kitu.
Maswali mengi ambayo hapa mnauliza yamejibiwa hapa. Hizi namba zote ukipiga utatupata inshallah. Sawa? Asante sana. Haya. Sasa bwana ulisema nani?
Samuel Kaudo.
Bwana Samueli, naomba nikuache kidogo niongee na huyu alafu wewe usikilizie hapo hapo tu. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante sana. Tukumbushe jina tena.
Kwa majina ni Ezra Onyango. Yeah.
Hezron Onyango. Na nyinyi ni watu kutoka Dala pande ile nyingine, si ndio? Asante sana. Katika kipindi tulichokuwa nawe tulizungumza mambo mengi sana kuhusu Mwenyezi Mungu, kuhusu Uislamu. Sijui umefikiria nini tangu wakati huo, labda kujiunga na Uislamu au kuendelea na dini nyingine, au una maswali zaidi, naomba utuulize.
Okay, asante sana. Kwa hiyo kipindi yote tulikuwa na nyinyi hapa. Baada ya kuachana nilianza tena kufanya research yangu kama sasa binadamu, na nikafanya comparison kati ya haya madini Ukristo na Uislamu, na nikapata ya kuwa haya madini yote hii duniani wanafundisha maneno moja ya kutenda wema kwa Mwenyezi Mungu. Na hasa nikija kwa Ukristo wanafundisha maneno ya maisha baada ya kifo. Sawa. Haya. Sasa kidogo I don't know hata kama niliteleza, lakini kimimi kivyangu naona ni kama niko kwa laini mzuri, kwa sababu naona haya dini yote hasa hapa Afrika kwetu ndio tuko na Uislamu, tuko na Ukristo.
Brother, mpe kiti hapo.
Yeah. Tuko na Uislamu na tuko na Ukristo. Haya dini wanafundisha maneno mazuri, lakini ukirudi ukiangalia yale wanatenda hapa duniani, kivyangu naona kuna mtu anafika kwa Mungu hata mtu mmoja. Kwa mfano, nikafanya comparison ya nchi kama Kenya na nikafanya hiyo na nini China, nikapata kama ukiangalia Uchina, China mzima utapata kuna karibu kanisa kama 10 China mzima. Na hii Uislamu tunaoongea saa hii wako pale kama 5, na ekonomi yao iko stable kuliko hapa Afrika ambapo tunaombea, tunasema maneno ya kwenda kwa Mungu. Sasa kidogo nikakuja kuangalia, heri mimi kama binadamu nishughulike tu na kufanya kazi, nifanye kazi yangu, maisha yangu yasonge mbele, kwa sababu haya dini ni kama cults.
Kwa hivyo wewe umeona mambo ya dini inapotezea watu maisha.
Exactly, yanapotezea watu wakati.
Tangu wakati huo huendi kanisa.
Siendi ni kusema ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu acha nikupatie sababu. Saa hii hata tukiwa hapa Jacaranda, Si unasikia mlio ya nyimbo wa kusifu Kristo? Enda hapo na simu yako kama hii sahi.
Ndio.
Si hapo ni maneno mazuri inafundishwa hapo. Jifanye umeangusha hiyo simu hapo hivi dakika 5, hautaipata.
Huwezi pata.
Hautaipata.
Ndio.
Enda hata mahali Waislamu wako kama sasa sahi tu. Si ni maneno mazuri ya Uislamu tunafundisha hapa. Niache tu hii simu hapa dakika 5. Nitoke tu hapa niende pale.
Inapata miguu.
Itakuwa imepata miguu kitambo. Haya, nikafanya hiyo tu uchunguzi yangu kwa nchi kama Denmark. Wanasema Denmark, the whole of Denmark wako na kanisa 20, all of Denmark with very stable economy. Denmark, ukiwa na gari lako kama hii, uache hiyo gari hapo kwa street tu kando ya barabara na mlango yuwazi, utakuja upata kila kitu uliacha hapo ikiwa venye uliziacha. Sawa. Nikaenda Nigeria. Nigeria iko na 32 states, of which Lagos is one of them. Ndani ya Lagos hapo kuna makanisa zinapita 17,000 churches. Na Nigeria hapo hapo tu Lagos. Uwezi, kwa mfano unaenda Greenspan hapa na hujui njia. Ukikutana na mtu hapo muulize njia, kabla umlipe hata kuonesha njia, na ni Mkristo na ni Muislamu at the same time. Utapata Muislamu hapo bila kumlipa akuelekeze mahali unaenda hata kupeleka. Na ni maneno mazuri ya Ukristo wanahubiri. So nikakuja nikasema hii maneno ya dini, hii dini ni kama tu biashara ya mtu, na kuna maneno mazuri dini wanatufundisha ya kupeleka kwa Mungu. Juu hata wale wamekufa wote, kwa mfano kwetu penye natoka, watu wamekufa hata kwa boma letu na walikuwa Wakristo. Hakuna hata mtu mmoja ameniletea ndoto ya kuwa mimi nilikufa na nilizikwa na nikaenda mahali fulani fulani nikawekwa, Mungu amenilaza mahali pema peponi venye watu wanasema. So kidogo mimi natofautiana na maneno ya hii kidini, na ni kama naenda nikienda kwa hawa watu wanaitwa atheists. Yeah.
Na kabla hujafika huko, mi naona ungekuja kwetu kwanza ujifunze Uislamu, ndio utajua raha ya kuwa na dini. Najua wewe tatizo ni kwamba ulikuwa kwenye dini ambayo ni mafundisho ya watu, lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, na Uislamu unafundisha tabia njema, pamoja na kuwa kuna watu wenye tabia mbaya. Sasa ndio maana dini ikaja ili kuwaongoza watu katika njia inayostahili. Sasa Bwana Hezron,
Yeah.
ingekuwa vizuri uweze kupata vitabu kama hivi vya Uislamu, na nimeshukuru sana umeenda kufanya research na maneno ambayo tulikuchallenge yakakufanya wewe kutumia akili ya ziada. Umeangalia Denmark, Nigeria, sijui Kenya, sijui wapi, China, ukaona jinsi watu walivyokuwa na maadili mema bila dini ama bila makanisa.
Yeah.
Lakini pia ungefanya utafiti kuhusiana na nchi za Kiislamu, uone kuna sehemu katika nchi za Kiislamu duka ya dhahabu ikifika ni wakati wa kuswali haifungwi mlango, unaacha wazi, unaenda unasali, unarudi, unakuta dhahabu yako, pesa zako, kila kitu intact, haijaguswa. Hapa Kenya watu wengi wanajivunia kwamba hii nchi ni nchi ya Kikristo. Oh, sisi Wakristo ndio wengi, lakini hawa Wakristo ndio wameharibu nchi. Sioni haya kusema. Kwa sababu gani? Ukiangalia kama ni swala la matumizi mengi ya vileo, Wakristo ndio wenye wanauza. Hata kama kuna Waislamu wanatumia, kuna Waislamu wako, mi najua wapo na wengine hata nawajua wanauza bangi, lakini asilimia kubwa ambao wanahalalisha na wanasema ni halali. Unajua Muislamu anafanya, anajua ni haramu, anafanya kwa kujificha na ana hofu na Mwenyezi Mungu. Hata hicho anachokifanya anajua anafanya makosa. Lakini wale ambao wanachochea na kuhalalisha na kusema hili linafaa, watu wakafanya bila uoga, ni Wakristo. Ulevi Baa zote ni za Wakristo. Umewahi kuona baa imeandikwa Muhammad Liquor and Spirit, sijui Spirit and Wines?
Okay, kwa hiyo sijaifanya utafiti, lakini inaweza kuwa tu najifiche jina kwa ajili ya mwingine.
Mi nataka vile ulifanya utafiti, pia leo uanze utafiti.
Biashara
Kutoka hapa mpaka kwenu unakoishi, utakutana na Wines and Spirits. Uende uniambie ukisoma hapo kama utakuta Allahu Akbar imeandikwa kwa mlango ama Bismillahi. Lakini ukiona God is good na inaandikwa Wines and Spirits, utajua ni ya nani?
Hiyo sijaipata mahali imeandikwa God is good wines and spirit. Sijaipata.
Utapata, nitakuonyesha
Napata wanaandika tu zile majina za kuvutia watu.
kama gani. Wewe unaonjaga
Kama no, sionji.
kanisani uendi siku hizi, si ndio?
Kanisani nayo siendi.
Wakati ulikuwa unaenda, si ulikuwa unaonjeshwa?
Nini?
Si damu ya Yesu?
Damu ya Yesu sijaionja. Damu ya Yesu nitaonja aje na Yesu alikufa 2000 years ago?
Lakini si kanisani wana wewe umewahi kusikia huko kanisani wakinywa divai wanasema ni damu ya Yesu?
Nimeshasikia mingi sana, hata naonanga hata kwa TV wanakunywa, wana damu ya Yesu, sijui whatever whatever.
Sasa ni kwenda hivi.
Naam, njoo nikusalimie kidogo. Najua umekaa nyuma yangu alafu sikuoni vizuri, na hapa kila mmoja kaa tu chini ndo niweze kukufikia vizuri. Amani ya Mungu ya pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante sana. Wanakuita nani?
Kennedy Odhiambo.
Kennedy Odhiambo. Leo tumepata wageni kutoka Lakeside. Wewe ni mtu wa dini gani?
Mkristo tu.
Ni Mkristo. Una swali gani ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo? Au unajua nini kuhusu Uislamu?
Najua tu hawatambui Yesu, wanatambua Mungu tu.
Ni kweli Waislamu hamumtambui Yesu? Ai, maana mimi hapo nimeshangaa kidogo. Nani alikwambia Waislamu hamumtambui Yesu?
Kuna siku nilisikia tu mkisema inakuwaje tunasema ati Yesu yupo na ati Yesu anafaa aabudu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo turekebishe mambo hapa. Naomba hichi kiti kisogee kidogo huko huko. Na hiki alafu uje hapa sasa. Naomba uniondolee mikongojo kidogo hapo. Haya, sogea hapa kidogo. Asante sana. Ati ulisikia tukisema nini?
Mlikuwa mnasema inakuwaje sisi kwa Biblia imeandikwa ati tuabudu Yesu na Yesu pia anaabudu mtu mwingi. Sasa inakuwaje ati tunaabudu Yesu?
Kwani wewe unaabudu nani?
Mimi kwangu naabudu Mungu.
Na Yesu naye?
Sasa hapo ndo sasa kuna changamoto. Sasa hapo ndo sielewi vizuri Yesu.
Sasa sisi Waislamu, hebu sikiliza Qur'an vile Mwenyezi Mungu anatuambia. Qur'ani 2:136.
Qurani 2:136. Naam. Inasema bismillahir rahmanir rahim. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara. Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yakub na kizazi chake Yakub na waliopewa Musa na Isa Yesu na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Yaani hatutofautishi.
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao. Wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Hapo umesikia Waislamu wanaambiwa na Mwenyezi Mungu wawaambie Wayahudi na Wakristo kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu na mitume yake na yale yaliyoteremshwa kwa hao mitume. Kama vile Musa amepewa Taurati, tunaiamini kwamba alipewa, hata kama haipo juu ya meza, lakini tunaamini alipewa. Kama vile mi naamini Trump ni rais wa Marekani, japo sijakutana naye, sijawahi kumwona live, lakini tunahubiriwa kwamba Trump ni rais wa wapi?
No America.
Wewe unaamini?
Naamini tu juu naona.
Okay, asante. Umewahi kukutana na Mheshimiwa Ruto?
Bado.
Unaamini ni rais wa Kenya?
Naamini tu.
Asante. Sasa hivyo ndivyo Waislamu tunavyoamini. Na vile vile kuna nabii mwingine aliitwa Daudi, alipewa kitabu cha Zaburi. Alafu kuna Yesu mwana wa Mariamu akaja na Injili. Na kuna hii Qur'ani ambayo imepewa Mtume Muhammad, rehma na amani iwe juu yao wote. Sasa katika andiko alilosoma tunaambiwa tuseme baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume yake, tumetajiwa baadhi yao kwa majina. Umemsikia Yesu?
Nimesikia.
Umesikia ametajwa, eh?
Nimesikia ametaja.
Tunaamini kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala yeye sio Mungu. Kuna Mungu anayestahili kuabudiwa na kuna Yesu ambaye alikuwa anamwabudu Mungu.
Oh, sasa Yesu hafai kuabudiwa ni
Yesu hafai kuabudiwa
na mbona Wakristo wanaabudu Yesu?
kwa sababu amepotea. Hebu Yesu tumuulize, Yesu we, hebu katika 4:10 kitabu cha Mathayo, Yesu anasema anayestahili kuabudiwa ni nani?
Naam. Kitabu cha Mathayo 4:10. Kitabu cha Mathayo 4:10. Naam. 4:10 kitabu cha Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Asante. Eti umsujudie nani?
Mungu.
Umfanye nini?
Yeye ndo anastahili kuabudiwa.
Umwabudu yeye?
Sijasikia hapo.
Rudia.
Narudia tena. 4:10. Kitabu ni cha Mathayo.
Unajua kusoma Kiswahili?
Inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Mpe maiki. Imesemaje? Imesemaje?
Ni Yesu tu, nimesikia tu ni Yesu tu ndo anafaa abudiwe.
Mimi nataka unukuu kama ilivyosomwa, ama nikupe hapa usome mwenyewe.
Hata nisome.
Haya. 4:10 kitabu cha Mathayo, ndipo nataka usome sasa mwenyewe.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Umwabudu yeye.
Peke yake.
Unasikia, ukisikia peke yake, kuna wa pili, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho hapo, kuna Mungu Mama.
Hakuna. Hapo sijasikia.
Umwabudu yeye nani?
Peke yake hiyo.
Nani?
Mungu tu peke yake.
Mungu peke yake. Na ndio maana Yesu hapa alipokutana na yule mwanamke pale Msamaria, anaitwa, alikuwa ni mwanamke Msamaria yule ambaye alimwomba maji, alimwambia nini katika 4:22 Yohana? Hebu soma hapa
Wapi?
hapa hapa.
Ninyi mnaabudu msipokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu wanatoka kwa ya,
Watoka kwa Wayahudi. Sawa. Nani anazungumza maneno hayo?
ni Yesu.
Ni Yesu. Yesu akaambia yule mwanamke, nyinyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunafanya nini?
Sisi tunaabudu
Sisi kina nani? Nani msemaji?
ni Yesu. Yesu
Kwa hivyo Yesu pamoja na wengine walikuwa naabudu wanachokijua.
wanachokijua,
Kwa hivyo Yesu aliabudu ama hakuabudu?
aliabudu Mungu.
Alimwabudu nani? Na wao wanatakiwa kumwabudu nani?
Mungu.
Haya, Qur'ani 3:51.
Naam. Qur'ani 3.
Mfungulie alafu asome, sababu ukisoma hapa unaona anasahau haraka. Lete nimfungulie. Unataka kuondoka?
Nilikuwa naomba kuna mahali nafaa kuenda sahihi. Kama mtakuwa hapa kesho, kesho kutwa, nitakuja tujadiliane mingi.
Sasa hatuna uhakika wa kuwepo hapa, lakini naomba umpe kitabu kimoja zawadi yake aende asome nyumbani. Nafikiri tulimpa vipeperushi, si ndio? Ha?
Sijaipewa hiyo.
Haya, enda ujifunze, mpatie kimoja kimoja hapa. Na nimefurahi sana umetutembelea tena siku ya leo.
Asante sana.
Na mimi sitaki uwe atheist, Mwenyezi Mungu yupo.
Yaani ukitumia akili tu ya kawaida tu utajua kuna yule ambaye ana nguvu zaidi yetu anayeendesha mambo. Umetaja mambo mengi sana hapa, lakini kama unaweza kuyatafakari unaweza kujua kwamba haendi hivi hivi. Kuna yule anayeyapeleka, na huyo ndiye Mwenyezi Mungu asiyeonekana. Sawa?
Asante sana.
Tunakaribisha sana kwenye dini ya Uislamu.
Tutajadiliana mingi. Iwapo nitakuwa convinced, basi hakuna, sina la haja, nitajiunga nanyi kulingana na uwezo ya Mungu. Yeah.
Sasa hapa kuna namba zetu za simu hizi zote, ukipiga inshallah utashughulikiwa. Sawa? Kama una maswali, maoni, mapendekezo ama unataka kusilimu, piga hizo simu.
Asante sana.
Karibu sana. Haya, naomba kuna mwingine? Naona acha aendelee kusikilizia hapo. Ako na mwalimu. Sasa naomba ukaribia hapa tuweze kumwonyesha. Inasemaje hapa? Huyu ni Nabii Isa alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Katika 51 anasemaje?
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi muabuduni. Hii ndiyo njia
Iliyo.
iliyonyooka ama
Kwa hivyo njia iliyonyooka ni kumwabudu nani?
Mungu.
Nani anasema hivyo? Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha watu wamwabudu Mungu ambaye anasema Mungu wangu ndiye Mungu wenu. Kwa hivyo Mungu wetu sisi na Mungu wa Yesu ni huyu?
Ni moja.
Ha?
Ni moja.
Ni mmoja. Sasa huyo Mwenyezi Mungu mmoja anafaa kuabudiwa kama tulivyosikia katika Mathayo 4:10. Qur'an nayo imethibitisha maneno hayo. Na Yesu tunaona alimwomba Mungu. Si ni kweli?
Ni kweli. Ilikuwaje? Tunasema sasa hii naona tu Mungu ni moja. Ilikuwaje dini ikakuwa ati kuna Ukristo na kuna Islamu? Mbona tu hatungeweza tu kuwa tu kitu moja? Kama sisi ni Muslim tukue tu Muslim hivyo tu. Tusikuwe ati kuna Islamu na nini na Wakristo. Ilikuwaje walidivide aje hiyo nini?
Sasa hii ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hebu sikiliza Qur'ani 2:213 inasemaje?
2:213.
Imezima? Ha? Izime uwashe ndio irudi. Imewaka.
Naam, Qur'ani 2:213 inasema Bismillahirrahmanirrahim. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana. Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo, baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao, ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini kuendea haki katika yale waliohitilafiana kwa idhini yake. Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye kumwendea njia iliyonyooka.
Kuiendea njia iliyonyooka. Eti tunasikia usizibe hapo. Walihitilafiana kwa sababu ya uhasidi uliokuwa miongoni mwao. Unasikia uhasidi?
Naisikia.
Husda ni kitu kibaya sana. Na ndio maana leo unakuta hata makanisa, ukiangalia leo makanisa yanazidi kugawanyika, kugawanyika, kugawanyika. Kwa sababu gani? Inawezekana mimi na yeye tukaanza kanisa letu, watu wakawa wengi, lakini hapo katikati ukaona watu wengi wanatamani labda kunisikiliza mimi, ukaona mimi kama nafaidika sana pale, maana nikipata kagari kapya unaona ni ile sadaka, na wewe unaona huwezi kuvumilia kuona neema inanijia mimi, Ukaamua kuweka dhehebu lako, ukagawa waumini katikati, nao ukaanza la kwako. Ndivyo inavyokuwa kila siku, sababu husda, unamuonea mwenzako wivu. So husda ni katika kazi ya shetani, na shetani kazi yake ni kugawa, kugawa, kugawa. Ndio maana akaanzisha dini nyingi, lakini Mwenyezi Mungu hapa anasema baada ya watu kuwa wamehitilafiana, hakuacha hivi hivi, ndipo akaleta manabii na pamoja nao wakapewa vitabu. Kisha Mwenyezi Mungu akawaongoza wale ambao, hebu rudi hilo andiko vizuri tena pole pole.
Naam. Narudia tena.
Naenda.
Unataka kuondoka?
Naenda kwa nyumba. Iko kitu nataka kununua hapa Soweto ni juu huku sikujangi sana sana. Nakaa karibu Cooperative pale. Sasa huyo jamaa ametoka hapa, tunafanya naye kazi jua kali jua kali. Sasa tunaonga bila anaenda huku anaenda kutafuta jamaa mwingine aite kama kazi iko kesho tunaenda. Ndio mara ametoka hapa saa hii anaenda kuconfirm.
Okay.
Sasa ndio sasa naenda kununua kitu Soweto hapa kama bidhaa kidogo nielekee huko.
Asante sana. Naomba umpe zawadi naye vile vile aende akasome polepole nyumbani. Pia ukibeba kazini, kama ni kazi ambayo unapata break, unaweza ukajisomea.
Shukuru sana.
Naam.
Asanteni sana. Next week naweza kuwa pande hii. Nikuje.
Namba zetu ziko hapo, tupigie tuulize mpo ama hampo, kwa sababu wakati mwingine inakuwa hatupatikani hapa. Asante, karibu. Haya, tunaendelea kabla huyu rafiki yetu naye aseme anaondoka.
Naam.
Naomba urudie tena pole pole ndo ama yeye mwenyewe ajisomee. Si ulimsomea?
Naam.
Hebu naye ajaribu kujisomea tuone kama atashika.
Wapi?
Hapa mia.
Haya, watu wote waliokuwa na dini moja.
Watu wote walikuwa na dini moja, waldini moja yani.
Kwa nini kwa mabano ama nini ya nini? Ya haki ilivyo
Alikuja nayo.
aliyokuja Nabii Adam. Kisha wakaitafiliana. Hey.
Wakahitilafiana, hitilafu.
Yes, ndio kitu kama hiyo. Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema
Kwa hivyo watu hawa baada ya kuhitilafiana, Mwenyezi Mungu akaleta kina nani?
kwa nabii
Na hao manabii wakaja na habari?
njema.
Ndio.
Haya. Na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki hilo. Wapi? Oh.
Ili vihukumu
Ili vihukumu baina ya watu katika yale yaliyo.
waliohitilafiana.
Sawa. Soma tu hizo.
Kiswahili.
Kiswahili ni ngumu. Unajua mimi ni Mjaluo Kiswahili. Soma tu.
Wanasema Kiswahili sio mdomo chetu.
Si ndio?
Hebu msomee.
Soma tu.
Naam, inasema watu wote walikuwa wa dini moja aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki, ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana. Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo, baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao.
Kwa sababu ya
Wasidi.
uhasidi uliokuwa
Nao.
baina yao. Sasa nilikuwa nataka hilo neno. Tunarudi kwenye Biblia, funga Qur'ani. Tusikie hii uhasidi ni kazi ya nani? Wagalatia 5, soma hapa 19. Nishaweka nani?
Okay.
Unaweza kuanza 19 tu. Imeanza wapi? Hapo nyuma.
Hapa ni 16.
Angalia hapo 19.
Naam. Inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, vitina, faraka, uzushi, husda, husda,
Nini? Na pale kwenye Qur'an tumeambiwa uhasidi, sawa? Kwa hivyo pia Biblia ikataja kazi ya mwili.
Wasidi hao.
Matamanio ya mwili ama kazi ya shetani. Maana ukisikia mwili huamurisha maovu tu. Ukaambiwa na husda, endelea.
Husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Haya, inatosha. Maneno haya tunaambiwa ni Bwana Paulo aliandikia Wagalatia. Maneno mazuri tu. Mimi sijui ni wapi alikuwa anapotelea, mara anaambia Yesu Mungu, mara nini. La hapo tumesikia pia ibada ya sanamu ni miongoni mwa kazi mbaya mbaya za mwili. Lakini tukaambiwa roho sasa naye ana matunda yake. Kwa hivyo nikijibu swali lako, kwa nini kuna dini nyingi duniani? Ni kwa sababu watu wanauhasidi kulingana na Qur'ani. Watu wameleta husda, kuhusudiana. Shetani amewatumia vibaya akaanza kutengeneza dini tofauti tofauti. Umeelewa?
Nimekupata. Sasa dini ilikuwa tu moja. Sasa watu tamaa, niseme tu kama kitu kama tamaa, mtu anataka mambo tu zake, vitu kama hizo.
Ndio. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hivi 3:85 Qur'an, ndio tuweze kufunga kipindi.
Naam. 3:85. 3:85 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Mtu yeyote anayetaka dini kando na Uislamu,
Narudia tena 3:85. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake.
Nimesikia.
Niendelee.
rudia.
Narudia tena. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Nasikia mbona wanasema hivyo? Mbona hawajasema Biblia?
Si mimi nataka urudie alivyosema ndo nisikie kama umeshika.
Basi mwenye hataki dini ya iko wapi?
Ndio hii hapa.
Na
Mimi nataka ushike, ukitoka hapa uwe umetoka na faida. Basi anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, yaani tuseme huu ndo Uislamu, hapa kuna dini nyingine, kuna nyingine, kuna nyingine. Kama kuna mtu ambaye hataki hii, akaja na dini nyingine isiyokuwa gani?
isiyokuwa hii.
Hii gani?
Ye ya Kiislamu hiyo.
Asante sana. Akaja na dini nyingine huku, sijui Ukristo, sijui Yahudi, sijui Panjape, sijui Uhindu, sijui nini, sijui Lejo, balaa zote hizi Mwenyezi Mungu anasema hatafanya nini? Rudia tena.
Rudia tu, nasikia.
Tena huyo atakiwa muongeleshe Kijaluo sasa. Maana ndo ashike vizuri. Na hawa ni Wajaluo wote wako hapa.
Muma mar Qur'an wacho ng'ato moro amora
Inja kanye.
Mimi si Mjaluo.
Oh, kuna Mjaluo hapa, kuna Mjaluo hapa.
dwaro din.
Na huyu pia anaongea Kijaluo. Ehe.
Muma mar Qur'an wacho ni ng'ato moro amora madwaro dini ma ok en Islam dawe, dini no Nyasaye ok bro yie kodgi.
Sana, nimesikia vizuri sana.
Umesikia aje?
Nimesikia mwenye hataki dini ya Islamu, Mungu hatakubaliana nao.
Akileta dini nyingine
Sasa hapo ndo sijezi.
siku ya mwisho, hebu maliza andiko.
Naam, inazidi kusema naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Hebu mueleze tena sasa kwa Kijaluo.
Ni ng'at mobiro kod din moken Islam chieng' mar kiyama, ng'atno obro bet kod hasara maduong'.
Sawa, nimeshika.
Umeshika nini?
Mwenye amekataa mambo ya Islamu, hiyo siku ya mwisho atakuwa na hasara. Atakuwa na hasara.
Akija na dini nyingine itakubaliwa?
Hapana. Ni Kiislamu tu.
Sasa ungependa kushika Uislamu au utakuja na dini nyingine ukataliwe?
Unajua bado unaona sasa si nimekuja leo. Sasa nataka nikuje ndo nisikie uzito iko wapi, ni gani nasema ukweli kati ya Biblia na Quran. Si ndio?
Na ili kukusaidia ku speed up the process, naomba umpe na yeye pia zawadi yake aweze kwenda kujifunza. By the time anakuja next time, hiki kitabu yani ukianza kusoma usikii kukiacha. Yani unatamani tu hata utie mfukoni utembee nacho. Kitamu kuliko asali. Kwa hivyo kufikia hapo mpendwa mtazamaji, hatuna budi kuweza kuhitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunashukuru nyote ambao mnaendelea kutunga mkono katika dawa, katika hali ama kwa hali na mali, na msisahau kwenye dua zenu. Mwenyezi Mungu azidi kutufanyia wepesi, atupe afya, atupe nguvu, na kila ambacho tunachokisema kiweze kupokelewa na hawa wasiokuwa Waislamu, na vile vile Mwenyezi Mungu awaongoze wawe Waislamu, wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, na ili siku ya kiyama wasipate hasara. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.